Baada ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kutangaza ndoa yao pamoja na sherehe kubwa itakayofanyika siku za hivi karibuni kuhusiana na yale ambayo yameagusia na mapenzi yao mazito kati yake yeye pamoja na mpenzi wake na mama mzazi wa mtoto wake ambaye si mwingine ni Fahyvanny ama Fahyma. Kwa ujumla wake Vanny Boy Rayvanny bwana ameweza kuzungumza mambo mengi na waandishi wa habari na kudai kwamba miongoni mwa wanawake ambao wanawapenda na wameweza kumzingatia vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba huyu Rayvanny wa leo tunayemuona anaishi bila stress na kazi zinaendelea na anaendelea kutuenjoyisha kwenye music, basi ni Fahyvanny ama Fahyma. Rayvanny ameweza kumpa maua yake Fahyma na kuelezea mambo mbalimbali ambao wamekuwa wakiyapitia kwenye maisha yao yeye pamoja na Fahyma kwa ujumla wao, lakini pia ameweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo wameshafanya biashara nyingi na mipango mingi sana kuhusiana na maisha yao yote kwa ujumla. Hiyo imekuwa ni kama chachu kwa kweli Vanny Boy kuendelea kumpenda na kutaka kumuoa Fahyma. Sasa Paula ameonekana kama kuchukizwa kwa hiki ambacho Rayvanny ameweza kukisema siku ya leo alipokuwa akizungumza na waandishi. Sasa ameenda kwenye Instagram, Insta story yake, kimaanisha Instagram page yake, na kuandika maneno fulani vya vijembe yakimlenga moja kwa moja Rayvanny pamoja na Fahyma kwa kudai kwamba hakuna ndoa hapo, wakiolewa niiteni mbwa, nipo nimekaa pale. Sasa hii message ama maandiko haya ambayo Paula ameweza kuandika kupitia Instagram page yake, baadhi ya mashabiki wameonekana kwenda kumvaa Paula kwenye page yake na kuweza kumtupia maneno ya kashfa na kudai kwamba yeye hana lake tena, hana jipya, hivyo basi aache wivu na chuki kwenye mapenzi ya watu. Lakini wapo mashabiki ambao waliweza kumtetea Paula Kajala kwa kudai kwamba huenda moja kwa moja yeye hakuandika kumlenga Rayvanny pamoja na Fahyma, labda ana mambo yake mengine. Lakini endelea ndo huo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa na kukumbusha tu ili uweze kupata miendelezo ya habari na exclusive news kama hizi kila siku, wewe cha kufanya tu usisahau ku like, kushare na kusubscribe. Kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kupata update zote kali hapa hapa kila siku. Mimi niseme tu till the next time, have a good time, noma sana.